Mashindano yatafanyika tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2024 na tunategemea warembo kuwapata tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2024 ya ambapo tutafanya audition yetu pale Kibaha. Mimi kama matron naweza nikasema experience yangu ilikuwa nzuri. Nimepata season mbili ambazo zilikuwa nzuri, zilikuwa na ushindani katika kambi ya Miss Tanzania. Na season yangu ya kwanza tuliweza kupata mshindi ambaye amewakilisha taifa letu kwenye Miss World India.
Okay.
Ya, alitoka kambi ya Miss Eastern Zone akashinda Miss Tanzania na sasa hivi akaweza kuwakilisha Miss World. Kwa hiyo anaitwa Halima Kopwe.
Oh, okay. Jina anaitwa nani? Oh, Halima Kopo.
Yeah. Na tuliweza kupata mataji manne ndani ya huo mwaka. Mwaka wa kwanza ambao ilikuwa ndo season yetu ya kwanza. Lakini pia mwaka wa pili ambao ilikuwa season ya pili tuliweza kupata washindi watatu ambao walituwakilisha kwenye Miss Tanzania, na tuliweza kuwa na ushindani mzuri, tuliweza kupata mataji matatu ambapo tulipata Miss Sport, tulipata Miss Photogenic na Miss Personality, wote tulipata kutoka kambi yetu ya Miss Eastern Zone. Hivyo basi naamini kabisa mwaka huu pia tutaleta ushindani mzuri, tutaleta warembo wazuri ambao watakuwa na mwitiko mzuri katika jamii na kuleta ushindani mzuri katika Miss Tanzania mwaka huu. Okay, mimi kama matron ninakaa na warembo kwa muda wote ambao wanakuwa kambini. Unajua unapokaa na warembo ni kuwalea katika misingi na maadili ya Miss Tanzania inavyohitaji, ya kuwa train jinsi ya kuishi na jinsi ya kutembea, jinsi ya ku dance. Kuna vitu mbalimbali, kuna challenge mbalimbali zinazokuwepo wakati tuko kambini kabla ya kufika ile fainali ya mwisho. Kwa hiyo kile kipindi chote mimi ndo ninakuwa nao, ninaishi nao na kuwaweka katika misingi sahihi ya Miss Tanzania. Challenge zinakuwepo kwa uchache wake na wingi wake naweza kusema, lakini challenge tunazoweza kusema unajua mi ni binti na watu ninaowapokea ni mabinti. Kwa hiyo kuna malezi tofauti tofauti, unajua kuna ambaye ni mchangamfu, kuna ambaye sio mchangamfu. Kwa hiyo unapaswa ku maintain ile kwamba wote wakae sawa. Hiyo ni challenge kubwa kwa sababu unajua kukaa na watu tofauti tofauti alafu ni mabinti tayari, watu ambao wanajitambua na umri ni kitu kidogo ambacho kinakuwa na challenge. Lakini kiukweli tunaenda vizuri, waga tunaenda vizuri, naamini waga wana cope na mazingira, wanaishi vile tunavyotaka, na mwisho wa siku tunapata washindi sahihi ambao wanatuwakilisha. Cha kwanza kambi yetu tumejipanga vizuri na ninaamini kabisa watapata exposure nzuri kwa ndani ya Miss Eastern Zone. Unajua tayari tumeshatengeneza kajina ketu fulani hivi ambalo linatambulika Miss Tanzania. Kwa hiyo ni njia nzuri pia ya kupita kama mrembo ambaye unategemea kwenda Miss Tanzania na kwenda pia kuwakilisha zaidi, kwa sababu warembo wetu ambao tumewatanguliza mwanzo, ambao wamekuwa kwenye kambi zilizopita, wamekuwa mfano mzuri ambao ni wa kuigwa mpaka sasa. Kwa hiyo ninaamini hata warembo wanaokuja sasa hivi watapata mifano bora ya kuigwa, lakini pia show ambayo tumeiandaa ni show ambayo ni ya kibabe, show fulani hivi amazing. Kwa hiyo tunategemea watu waje waone show itakavyoenda, lakini tunategemea warembo pia wapate fursa mbalimbali. Zitakuwa fursa za entrepreneurship, zitakuwa fursa za kuwa maambassador, ya fursa kama hizo, pia fursa za kujitambua na kujiexpose zaidi katika dunia ya urembo. Okay, kwanza ninapenda kutumia kauli mbiu kuu ya Miss Tanzania ambayo ilikuwa inatumika na itaendelea kutumika kwamba urembo ni heshima, urembo na uongozi. Tunapoongelea hizi kauli mbiu ni kuonyesha kwamba kupitia urembo tunaweza tukapata vitu tofauti tofauti, tukapata watu tofauti tofauti katika jamii yetu. Na heshima tunayoiongelea ni kwamba urembo unaweza kukujenga kuwa katika majukwaa tofauti ambayo yatakupa heshima. Unaweza kuwa mwanasiasa, unaweza kuwa designer mkubwa, unaweza kuwa model mkubwa, unaweza kuwa sehemu mbalimbali ambazo zinaweza kukupa heshima. Kwa hiyo tunavyoenda kuomba sponsorship kwa masponsor mbalimbali au wadau mbalimbali, tunapenda watambue kwamba wanawasapoti vijana au mabinti ambao wana ndoto. Hicho ni cha kwanza, na jamii yetu hii tunahitaji kunyanyua vipaji mbalimbali. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, jukwaa la Miss Tanzania ni jukwaa ambalo linahitaji wadau mbalimbali kujitokeza, wao kuonekana na sisi kutusapoti ili tuonekane zaidi. Kwa hiyo sisi kama Miss Eastern Zone Tunawakaribisha wadau mbalimbali kupitia jukwaa letu, wataweza kuonekana katika mikoa minne na mingine zaidi. Wataonekana katika mkoa wa Morogoro, wataonekana Pwani, wataonekana Lindi, wataonekana Mtwara, ambao ni mikoa inayohusisha Eastern Zone. Kwa hiyo kupitia hiyo mikoa na biashara mbalimbali au wadau mbalimbali ambao wana vitu tofauti tofauti wanafanya kupitia jukwaa la Miss Eastern Zone linaweza kuwasapoti wao kuonekana zaidi na sisi pia kufika mbali zaidi. Kwa hiyo ni opportunity, tunaweza kusema ni opportunity ambayo iko half half kwa wote.